Hamisa Mobetto ambaye ni mke wa AzizKi ambaye ni mchezaji wa Wydad Casablanca sasa hivi ameweza kumtolea povu shabiki ambaye alidiriki kusema kwamba ndoa hiyo imevunjika kwa sababu ya distance ambayo itakwenda kuwepo baina ya Hamisa pamoja na Azizi, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba Azizi anaenda zake nchini Morocco kujiunga na klabu ya Wydad. Kwa hiyo hataweza kuwa karibu sana na mkewe ambaye ni Hamisa, lakini hatujajua mipango yao wenyewe kwamba Hamisa atabaki hapa Tanzania au ataenda zake huko Morocco na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengi wakidai kwamba Hamisa yeye target yake alijua kwamba mshikaji atacheza hapa mpaka maisha yake yote ataisha, atacheza katika klabu ya Yanga, lakini hakujua kama kuna madili kama hayo. Kwa hiyo wengine pia wakadai kwamba kama atataka aendelee kuishi hapa basi itabidi amruhusu Azizi aoe mke mwingine nchini Morocco. Na kitu ambacho mademu wengi hawapendi, wanawake wengi hawapendi kuwa na wake wenza. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo atachagua yeye mwenyewe. Kumbuka kwamba alikuwa na mahusiano na mshikaji anaitwa Kevin Sowax ambaye yule alimleta mpaka kwao akala vyakula na nini, yeye akamtambulisha nyumbani kama atamuoa na vitu vingine mbwembwe kibao. Wasindikizana airport wakaenda hadi Muhimbili kutoa misaada na vitu vingine kama hivyo. Lakini mshikaji inasemekana anaishi China na kampuni ya cargo na alikuwa tayari kabisa kumuoa Hamisa, lakini Hamisa hakuwa tayari kwenda kuishi nchini China kwa sababu ya biashara zake ambazo anazifanya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa uchague biashara au mume au ufanye alternative way, labda uhamishe biashara au ubadilishe biashara ambayo itakuwa suitable kwako kuifanya ukiwa huko China, au useme labda sasa hivi kama ni mke wa AzizKi aifanyie huko Morocco. Ni biashara gani ambayo utaihamisha utaipeleka Morocco? Na Hamisa ameshajijengea tayari brand hapa nchini Tanzania kama unavyofahamu wewe. Kwa hiyo una lipi la kumshauri Hamisa, aende Morocco au abaki? Na kama atabaki ni njia zipi azitumie ili kuendelea kubaki kwenye ndoa yake? NTV.